Gereji yetu imezama mkoani Iringa ambapo tunaambiwa heroin na bangi zimenaswa katika operesheni maalumu mkoani hapa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanya operesheni maalumu katika mkoa huu wa Iringa na kufanikiwa kukamata jumla ya kilo 276 za dawa za kulevya aina ya heroin na bangi na kuwakamata jumla ya watu 12 waliohusika na dawa hizi za kulevya. Na hapa sasa utakwenda kumsikia kwa niaba ya Kamishna Jenerali, afisa mawasiliano mwandamizi huyu wa mamlaka ya dawa za kulevya Daniel Kasokola. Yeye anaelezea lengo la operesheni ambazo zimeendelea ili kusambaratisha mitandao yote ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya.
Kwa muda wa siku 7, mamlaka kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanya operesheni katika mkoa huu na kufanikiwa kukamata jumla ya kilo 276 za dawa za kulevya aina ya bangi lakini pia heroin. Ukamataji huu umefanyika katika mkoa huu wa Iringa, lakini pia mpaka kati ya wilaya ya Kilolo na Kilosa pamoja na Mpwapwa mkoani Dodoma. Operesheni hizi ni utekelezaji wa mkakati wa kwanza wa mamlaka ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambao unahusiana na udhibiti wa dawa za kulevya hapa nchini. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinatokomezwa kabisa nchini Tanzania, ikiwemo bangi na mirungi. Lakini pia niwahakikishie Watanzania kwa niaba ya Kamishna Jenerali kwamba serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba inavunja mtandao wote wa wafanyabiashara ndani ya nchi hii. Ndugu wananchi, ni vyema kukumbushana kuwa adhabu za makosa ya dawa za kulevya ni kubwa. Ukitiwa hatiani utapata adhabu ya kifungo kati ya miaka 30 au maisha jela. Lakini zaidi, mali zako ulizopata ndani ya kipindi cha miaka 10 zitaifishwa. Basi ni wasihi wananchi, ili kuondokana na matatizo yote hayo, tuachane kabisa na biashara hii ya dawa za kulevya, badala yake tuungane na serikali kuhakikisha kwamba tunatokomeza dawa hizi za kulevya. Na ni rahisi sana kushirikiana na serikali. Ndio maana mamlaka yetu ya kudhibiti kupambana na dawa za kulevya imeweka mazingira rafiki ya kwamba wewe mwananchi unatakiwa kupiga tu simu ya bure 119 kutoa taarifa za wafanyabiashara wanaojihusisha na dawa za kulevya. Asante kwa kusikiliza.
Na tutamsikiliza sasa hivi mtendaji wa kata ya Malolo katika wilaya ya Kilosa, Ferdinand Lweteka. Yeye ana nini cha kusema baada ya kusikia kuna watu wamekamatwa kutokana na utumiaji na wengine wakiwa wanalima bangi?
Hivyo binafsi napenda kuishukuru serikali kwa kazi nzuri ambayo kwa kuunda hii mamlaka ya kupambana na kudhibiti madawa ya kulevya ambayo kwetu ni athari kubwa sana kwa wananchi na kwenye eneo letu ilikuwa inalima sana, lakini sisi kwa kushirikiana na OCD na RPC na OCS Mikumi tumejaribu kupambana na hiyo hali, lakini pia tunashukuru sasa mamlaka baada ya kufika kwetu kutoka makao makuu mpaka imefika kwetu na kuweza kutusaidia kwa hali na mali kuweza kushirikiana kupambana na wahalifu wa madawa ya kulevya, na mpaka sasa inaonekana wazi wamekamatwa watu. Hivyo na si kwa wananchi wote na waasa kwamba tuachane na mpango huu wa kilimo cha madawa ya kulevya, hasa bangi ambayo inalimwa sana kwenye uwanda wa milima ya kata hii, kwani tuna maji ambayo tumepewa na serikali ambayo limetengeneza bonde la umwagiliaji zaidi ya bilioni 7 ambayo tunalima vitunguu, nyanya. Tukilima nyanya au vitunguu tunapata zaidi ya 300,000, 200,000. Sasa kuna haja gani junia moja, eka moja unapata mamilioni ya fedha, unaenda kulima madawa ambayo yanasumbua jamii na anafika ni hatarishi kwa jamii. Hivyo nawaomba sana tuachane kabisa na swala hili na tutambue serikali ni wewe ulipo na yenyewe ipo.
Sasa hivi tunaelekea kwa wakazi wa Ruaha Mbuyuni, akiwemo Jafari Jeda ambaye yeye ameeleza kuwa anaunga mkono jitihada za serikali katika kupambana dhidi ya dawa za kulevya.
Jina naitwa Jafari Paulo Jeda, ni mkazi wa Ruaha Mbuyuni, kazi yangu bodaboda na kijiwe changu ni Ajazira hapa hapa. Nitatoa taarifa endapo nikimwona mtu yeyote akiuza bangi au mwenye shamba, nikute shambani kuna bangi au nini, nitatoa taarifa eneo lolote la serikali kama kituo cha polisi, na nitatoa ushirikiano mimi kama kijana, nitatoa ushirikiano kumpeleka mtumishi wa serikali yoyote Sehemu husika na mtu mlengwa mwenye ile mali ni nani, ili tuweze kukomesha madawa ya kulevya na bangi katika nchi yetu.
Kwa jina naitwa Tumaini Omari Mkungile, nakaa Iringa Ruaha Mbuyuni. Kazi yangu ni mama ntilie, ila na ushauri, naomba serikali ijitahidi sana kuendelea kuwazuia hao watu wanaolima na wanaovuta pia, wajaribu kuangalia vijana wao wanazidi kuharibikiwa. Upande wa elimu, naomba serikali ihamasishe sana habari ya elimu. Hao vijana wana makundi sana anapo kwenye huko shuleni kutumia masuala ya bangi pia. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iangalie na mashuleni pia, tuangalie watoto wetu, vijana wetu, kaka zetu, dada zetu, wadogo wetu.
Kwa leo sina la ziada kutoka hapa Iringa. Ninakusihi uendelee kutazama The Bantu ili uendelee kupata habari mbalimbali, uelimike zaidi.